Tumekuwa na matendo makuu ya Mungu ambayo amekuwa akifanya mahali hapa kupitia baba yetu mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal katika madhabahu hii ya kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Amen.
Hongera kwa kushiriki usiku wa uso wa Mungu.
Asante.
Ningetamani kujua connection yako na mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal.
Nilikuja kumjua kupitia rafiki yangu. Mimi nikiwa Dodoma, yeye alikuja huku kwa session ya one on one. Sasa kupitia yeye ndo akanitaja mimi. Akanitaja mimi, akataja na maisha yangu ya kwenye mahusiano. Kwa hiyo yule rafiki yangu alivyotoka tu akaniambia, "Ana, nimeenda kwa mtumishi mmoja. Aisee, huyo kiboko kakutaja." Mimi najiuliza, mimi Anastasia au umetajiwa mwingine? Nikamwambia, nilishangaa sana.
Siku hiyo ndio siku ya kwanza katika maisha yangu, haijawahi kunitokea kitu kama hicho. Kwa kweli Prophet alinieleza vitu. Mimi niliishi kidogo nje ya Tanzania, niliishi Afrika Kusini kama miaka 17. Kitu alinishangaza ambazo sijawahi kuona tangu nizaliwe mpaka umri huu kama unavyoniona na 50 something. Lakini iko kitu kwa kweli sijawahi kuona. Prophet aliniambia kama wewe ulikuwa unaishi nje ya nchi, specific ulikuwa unaishi South Africa na maisha ulikuwa unaishi, akayachambua maisha yangu yote nilikuwa naishi na sehemu nilipozaliwa na maisha nilikuwa naishi na mpaka sasa nilipo. Prophet alinitajia mpaka jina la mama yangu aliyenizaa na jina nilikuwa naitwa mimi.
My God. Sorry, sorry, sorry brother.
Sorry, sorry, sorry.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unakutana na prophet akaanza kukuambia historia ya maisha yako. Ulikuwa ushawahi kuonana naye popote?
Complete. Kwa kweli ndio ilikuwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, na kwa kweli nilikuwa simjui Prophet, ndio tulikuwa tunakutana na jinsi alivyoniambia, yani ile background yangu niliogopa.
Mara ya kwanza.
Kwa sababu aliyoyataja mengine yule rafiki yangu alikuwa hayajui, ila mimi nilikuwa nayajua kama siri yangu mwenyewe.
Sorry Anastasia, kwa wakati huo ulikuwa ushawahi kukutana na prophet au ndo ulikuwa bado hata hujawahi kuonana naye?
Yani nilikuwa simfahamu kabisa. Kwanza hata jina nilikuwa silijui. Hata kati yule ananiambia kwamba kakutaja, najiuliza kanitaja. Kwa hiyo nilikuwa na shauku kumjua huyu ambaye mimi niko Dodoma, yeye ananitaja huku Dar. Umeona? Na katika hasa ukizingatia kwamba nilikuwa kwenye maisha ambayo yani sio kwamba ya kimungu Mungu, si unajua ile.
Ndio.
Afu mtu anakutaja mtu wa Mungu, lazima unakuwa una yeah.
Yes.
Katika maombi alikuwa anaendelea, nabii akasema kuna mwanamume, Mungu ananiambia kuna mwanamume yuko hapa ana wallet nyeusi kwenye mfuko wa suruali, mfuko wa nyuma, na hiyo wallet ndani kuna noti 1000 tena imechoka. Yuko hapa huyo mwanamume, na Prophet akapoint mpaka upande niliokuwepo, na huyo mtu ana shida sana, hana hata hela ya kula. Na ni kweli huyo ndikuwa ni mimi. Yani nimeondoka nyumbani kwangu hata hela ya chakula sikuacha kwa familia yangu, nilikuwa na noti 1000 imechoka na ipo katika wallet.
Jesus.
Nikageuka nyuma kuangalia labda kuna mtu tunafanana, nikaona hakuna, ni mimi. Baada ya hiyo tukio Prophet akaniita, nikaja mbele, akanambia nipe ile 1000, nikampatia ile, na kweli nikatoa wallet nyeusi, ndani palikuwa na noti 1000 imechoka kama alivyoiona Prophet.
Ndio.
Nikamkabidhi Prophet, Prophet akaichukua, akaikunjua, akaiweka madhabahuni hapa. Akasema hii italeta nyingine. Kanisa mchangieni huyu bwana, hana hata hela kula nyumbani.
Ndio.
Wow, hiyo ndio ilikuwa miujiza ya kwanza tangu nitoe kwenye tumbo la mama yangu mpaka umri huu sijawahi kuchangiwa katika maisha yangu.
Kanisa likakuchangia.
Kanisa likanichangia.
Amen.
Tuambie baada ya hapo prophet alikutolea unabii gani na ulikuwaje baada ya kupokea huo unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu? Jesus.
Yeah. Baada ya hapo Prophet akanambia kuna kazi inakuja, utapata kazi, kama hiyo kazi utalipwa kama sio milioni 2, milioni 3. Kuna milioni 2, milioni 3 inakuja kwako.
Nakupa utabiri wangu na haipiti wiki mbili utapata hiyo kazi. Kulingana na jinsi alivyoongea past yangu, maisha niliyoishi. Yaani hiyo niliamini mia kwa mia kama kweli kuna kazi inakuja.
Amen. Amen. Baada ya hiyo kazi kuna nini kingine ambacho kimetokea kwenye maisha yako ambacho mtumishi wa Mungu alikwambia?
Kuna faida nyingi nimezipata kwa kweli, siwezi kuchambua. Kidogo emotional, samahani.
Yeah, it's all good.
Yeah. Kuna siku nilikuwa niko kazini, kulikuwa na maombi katikati ya wiki, mimi sikupata bahati.
Mm. Mm.
Kwa kweli nilikuwa baada ya pale baba kunifungulia kazi zilikuwa nyingi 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 sana.
Mm.
Mpaka nikaona sasa mbona ni prophet kaniombea kanifungulia kazi napata.
Mm.
Sasa mbona nakosa hata muda tena kwenda kumwomba Mungu? Hii kazi gani?
Oh.
Mbona zinanitoa kwa Mungu sasa?
Eh.
Unaona, nilikuwa busy kupitiliza, nasafiri Mwanza wapi, naona.
Eh. Eh.
Sasa nakosa kuja kanisani, sengine Jumapili tatu zinanipita.
Mm.
Sasa kwa bahati nzuri siku moja nikaja kwa prophet, nikamwambia prophet kazi zinakuwa mpaka nasikia naumwa sasa, naogopa, naambia prophet naumwa
Mm. Mm.
na naogopa, nashindwa kuja kuomba Mungu kwa ajili ya kazi, nifanye nini? Baba akanishika akanipaka mafuta, akaniambia nenda mwanangu, utafanikiwa.
Mm.
Na kuna siku moja niko kazini nafanya kazi, ilikuwa katikati ya wiki, palikuwa pana misa, sikufanikiwa kuja kwa ajili ya huo busy.
Mm.
Prophet katika maono akaniona, kwa maana mimi ni mtoto wake.
Mm. Mm.
Akamwambia mtumishi mmoja, mpigie simu William, kuna kitu naona, aje haraka sana.
Mm. Kwa kuna ibada kanisani, haupo huko eneo la kazi, lakini alikuona.
Kabisa.
Wow.
Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Palikuwa na maombi na watu wapo ndani ya ibada.
Mm. Eh.
Mimi sikuwepo.
Mm.
Baba akaniona, nikapigiwa, mtumishi akatoka nje akanipigia simu. Mimi niko kazini.
Mm. Mm.
Akaniambia baba anakuita uje haraka sana. Upo kazini? Nikamwambia ndio. Akaniambia acha njoo mara moja, fanya haraka uje kabla misa haijaishi.
Mm.
Na kweli nikafanya haraka nikaja, nikaonana na baba.
Mm.
Kumbe palikuwa tena na nguvu za kichawi, wale watu wananiletea tena. Kuna nyoka kubwa sana alitumwa nimeze tena. Yaani mimi maisha yangu yawe katika tumbo la nyoka.
Oh.
Baba akanambia kuna nyoka alikuwa anakumeza tena. Hiyo maisha yangu anakuwa ndani ya tumbo la nyoka, hakuna maisha tena.
Mm. Mm.
Kwa kweli, mwisho wa siku kwa kweli,
Amen.
sijui nikwambie nini, sijui niseme nini. Kuna mambo mengi hapa mahali ya ajabu, miujiza.
Amen, amen. Mungu akubariki sana brother. Endelea kumpenda Mungu.